Tumeona kwamba viongozi hawa wanateuliwa wapya, lakini pia wengine wapo wanaendelea. Ni minaji tu ya kukumbushana kuhusiana na swala zima la itifaki. Kwa maana ukiangalia jukumu lingine la utumishi ni kutoa miongozo, taratibu na sheria ambazo zinapaswa kusimamiwa. Na zinasimamiwa na nani? Zinasimamiwa na hawa wakurugenzi wa utawala, usimamizi wa rasilimali watu. Hivyo tukaona tuwa equip waweze kuwa na uwezo wa kusimamia masuala ya itifaki, waweze kutambua wajibu wao ni nini, lakini wajue level za utawala kwamba katika hatua hii itifaki, mtu akiwa kwenye hatua ya chini anatakiwa kupewa itifaki gani na hatua ya juu anatakiwa apewe itifaki gani.
Sasa hivi kuna alama nyingi za taifa, kwa mfano nembo ya taifa inatumika, nembo ya taifa isiyo sahihi, kwa sababu kuna watu wanachukua nembo ya taifa kwenye mitandao ambazo wamezitengeneza bila kufuata vile vigezo ambavyo sheria ya alama za taifa inasema. Lakini kwenye bendera pia kumekuwa na matumizi ya bendera ambazo zinakuwa na rangi ambazo sio sahihi. Ndio maana sasa tunawakumbusha ili watu warudi kwenye taratibu. Kuna watu mbalimbali wameendelea kuchukuliwa hatua tofauti tofauti, lakini baada ya kuona hali hii inaendelea, ndio maana serikali ikaamua sasa kwanza tutoe elimu, alafu tutaanza kuchukua hatua, kwa sababu ukitumia alama ya taifa ambayo sio sahihi, maana yake unaharibu ile image ya nchi yenyewe na image ya serikali. Ukienda kwenye nchi zote zina alama zake na haupaswi kuzibadilisha.
Kiujumla, kuna changamoto kubwa kwenye eneo la itifaki ya viongozi, kutambua viongozi wenyewe, kujua wajibu wao, ustaarabu, masuala mazima ya ustaarabu. Masuala mazima ya ustaarabu ni pamoja na ukiwa kiongozi unavaaje, unakulaje, kuna tukio la kiongozi mkuu wa kitaifa, je, nguo fulani inakuruhusu uingie pale? Kwa hiyo masuala kama haya. Kwa hiyo gap ilikuwa ni kubwa, lakini sisi tunajaribu kuliweka sawa. Ndio maana tumewachukua wataalamu waandamizi wote wa serikali wabobezi kuhakikisha kwamba wanatoa weledi.
Uchumi wa mkoa. Maana zaidi ya watu 230 ambao wamekuja kwenye mkoa wetu ambao watakaa hapa takriban siku 3, maana yake watalala kwenye hoteli zetu, watakula kwenye vyakula restaurant zetu, watafanya shopping hapa. Kwa uchumi multiplier effect ni kubwa kwa uchumi wa mkoa wa Singida. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa nawashukuru sana waliofanya maamuzi kuja kuleta mkutano hapa Singida. Wangeweza kuupeleka mkoa wowote, lakini wametupa heshima kubwa na tutahakikisha wataondoka hapa wakiwa salama.